Mashahidi katika kesi ya shilingi bilioni 63 kwenye kesi ya mabwawa ya Kimwarer na Arror inayomhusisha aliyekuwa waziri wa hazina Henry Rotich. Hii ni baada ya mahakama kutoa hati ya kukamatwa kwake kwa kushindwa kufika mbele ya mahakama kutoa ushahidi katika kesi hiyo ya kashfa ya mabilioni ya pesa.
Asiyefahamu maana haambiwi.
I, Peter Munya,
Swear by the Almighty God.
swear by the Almighty God.
Kwa mara nyingine kesi ya kashfa ya mabilioni ya pesa ya Arror na Kimwarer ya shilingi bilioni 63 imegonga mwamba baada ya ombi la upande unaoendesha mashtaka katika kesi hiyo kutaka kuahirisha ushahidi wa aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya kutupiliwa mbali na mahakama, jambo lililopelekea kuondolewa kwake kutoka kwa orodha ya mashahidi.
That control of prosecutions, notwithstanding the provisions of any other law, shall be the function of the director. It shall be the function of the director to be institute, conduct, and control prosecutions for any offense. Therefore, Your Honor, when I am asked by my seniors to adjourn, I am forced to ask for an adjournment, seeking further instructions from them.
Counsel, I had already addressed denied, and I shall also quote to you Article 161, Sub-Article 1 of the Constitution, which says that this court shall not be subject to the direction of any other authority. So, please put your witness in the stand and let's proceed. Your application for adjournment is denied.
Hii ni baada ya hakimu Eunice Nyutu kupitia kwa ilani aliyoitoa hapo jana akitaka kukamatwa kwa Munya kwa kile alichokitaja kama kususia kufika mahakamani, jambo alilolikana Munya na kulaumu upande wa mashtaka kwa kufeli kumtaarifu.
I have not received any summons to appear, but I got information that there were summons that were issued at some point, and I was willing to come to court. I have not been asked to come, and I refused to come. Indeed, I was to be here this morning, but I got information that I don't have to because there are some new developments.
Upande wa mashtaka ulishindwa kumwongoza Munya kutoa ushahidi juu ya kashfa ya ufisadi wa shilingi bilioni 63 Alhamisi, baada yake kuheshimu agizo la mahakama alilopelekea hakimu kukataa kuahirisha ombi kwa madai kuwa hakuwa tayari na maswali kwa shahidi.
Your Honor, the next witness we had indicated is a lady from the Office of the Auditor General. I am informed by my IO that she is in Kajiado currently. She is not available.
Mahakama imetoa onyo kali dhidi ya mwendesha mashtaka kwa kushindwa kuwafikisha mashahidi kotini katika kesi hiyo ambapo Munya alitakiwa kutoa ushahidi dhidi ya Rotich na wengine, huku akionya kutosaza yoyote atakayepatikana akiwa kizingiti katika ufanisi wa kesi hiyo, kwamba atapinga akitumia nguvu na mamlaka zake kisheria kwa wahusika.
Now, I want you to go on record that these dates were taken on 19th of December 2022. We took quite a number of dates. We are now in the month of August 2023. The prosecution has had enough time to bond their witnesses, to have a briefing with their witnesses. And therefore, it is very unfortunate when the prosecution shows up in court and claims that they do not have witnesses, and claims that they need directions from the office of the DPP on the way to move forward in this case, which they voluntarily presented before this court. This case is not just about the DPP. This case is also about the accused persons whose lives are on hold because the matter is.
Stanley Lugaria, Look Up TV.